Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutupea. Kile ambacho nawaomba, tafadhali zidi kushare kanda zetu kuelekea kwa grupu 1, 2, 3 ili uweze kuwakaribisha wawili watatu wale ambao unahisi kwamba hawajaweza kujiunga nasi. Karibu ili tuweze kusonga mbele bila kupoteza wakati. Rais William Ruto ameweza kuwaziri upande wa US ama ukipenda United States of America, mahala ambapo atakuwa kwa ziara ya siku 4. Ndani ya hii ziara yake William Samoei Arap Ruto anatazamiwa kuja kupatana na Wakenya upande wa US waweze kuzungumza 1 2 3. Kisha anatazamiwa kuja kutembelea kampuni ya kuandaa filamu ya Tyler Perry Studios ili kuweza kuomba ushirikiano, waone kama iwapo ile kampuni itaweza kuwapea vijana kazi. Vile vile atakuja kutembelea kampuni kubwa ya kuunda vinywaji ya Coca-Cola. Pale anatazamiwa kuja kuomba ushirikiano na ile kampuni. Kisha mnamo siku ya Alhamisi ama Jumatano anatazamiwa kuweza kuelekea upande wa Washington DC aweze kupatana na rais wa Marekani Mr. Joe Biden. But ladies and gentlemen, my discussion is centered about the reception ambayo William Ruto aliweza kupata. Acha nikuambie, Waafrika tunadharauliwa. Kila ambacho nakuomba, fuatilia ikanda mwanzo mwisho uweze kuona, alafu tuweze kuzungumza kile ambacho tumeweza kukiona, kwa sababu tunazungumza kile ambacho tumeona, wala hatukuli porojo. Nina imani kwamba umeweza kufuatilia jinsi ambavyo aliweza kushuka kwa ndege, akasalimia wenye alisalimia, akaingia akaweza kujiunga kwa wale ambao walikuwa wanacheza na kuchezesha drums, kisha akaweza kuingia kwa gari. Ladies and gentlemen, hatutaki kufichana hapa. Kuna kitu ambacho nimeweza kuona Wakenya wengi wakiuliza kwenye mitandao ya kijamii kwamba kipindi ambapo rais wa taifa lolote anakuja hapa nchini huwa analakiwa aidha na waziri wa masuala ya nchi za kigeni ambaye ni Musalia Mudavadi. Pili, analakiwa na aidha na deputy president wa taifa la Kenya. Ukweli urongo? Hao ndio watu ambao wanalaki rais wa taifa ambaye wanatembelea taifa letu. But kuna kitu ambacho Wakenya wameweza kunotice. Among those people ambao waliweza kumkaribisha Rais William Ruto, watu wawili walikuwa ni wazungu, wengine wote walikuwa ni black people, kumaanisha ni Wakenya. Mtu wa kwanza ambao online wakiuliza kwamba kwani wale watoto ambao waliweza kumpea Rais William Ruto maua, mbona hawakukuwa wazungu, wanaamua kumpea watoto wa Afrika waweze kumpea maua? Wanasema hivi, kipindi ambapo rais mgeni anakuja hapa nchini, mtu ambaye hupea rais ambaye ameweza kukuja hapa nchini ama watu ambao hupea rais maua ambao wamekuja hapa nchini ni watoto wa Kikenya. Hawaendi watafute watoto kutoka Tanzania ama Amerika waweze kuwapea maua. So people are suggesting that watu ambao wangepea Rais William Ruto maua ni wazungu. So Wakenya wanauliza hivi, kumaanisha wazungu hawawezi wakaamini William Ruto na watoto wao wawapee maua, kisha yale maua waweza kuwapokeza Rais William Ruto na First Lady. Hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho nimeweza kuona kwenye mitandao ya kijamii Wakenya wanazungumzia. Kitu cha pili ambacho nimeweza kuona ambacho Wakenya wanasema kwamba it's kind of a embarrassment to Kenya. William Ruto and the Statehouse told Kenyans that President Ruto is embarking on A 4-day state visit to America. So Kenyans are saying like this: if it was a state visit, kumaanisha Ruto angetoka hapa nchini aelekee moja kwa moja mpaka jiji kuu la Marekani, Washington DC, mahala ambapo ndege ambayo ilikuwa imembeba ingetua. But William Ruto ameweza kurushwa kuelekea kwa kijiji cha Amerika, Atlanta. Atlanta Airport ndiyo ndege yake iliweza kutua, kisha akaweza kukaribishwa na black people. They are questioning why, kama ilikuwa ni state visit, angeweza kushuka ama kutua Washington DC, mji mkuu wa Marekani. Hilo ndilo swali la pili Wakenya wanauliza. Swali la tatu ambalo nimeweza kuona Wakenya wanajiuliza maswali kwenye mitandao ya kijamii, Mr. Ruto ameweza kuonekana akiwa na ndege ambayo ni private, waweza kumpea private jet ili kipindi ambapo anatua upande wa United States of America, Atlanta, ionekane kwamba yule ni president wa Kenya, Kenya Airways, kuliko kuweza kutumia ndege ya India. Ina confuse watu mpaka watu wanasema kwamba hii ndege, wanajiuliza hii ndege ni nchi gani? Kipindi ambapo president anasafiri na ya KQ ni kumaanisha kwamba anajitangaza na kuweza kutangaza msimamo kwamba mimi ni Mkenya. Hilo ndilo swali ambalo lingine ama issue ambayo nimeweza kuona Wakenya wakiraise kwenye mitandao ya kijamii. Kitu kingine, ladies and gentlemen, ambacho nimeweza kuona Wakenya wakiraise kwenye mitandao ya kijamii ni kuwa President Ruto hii ni mara yake ya sita anaelekea upande wa United States of America. Je, ni kitu gani ambacho ameweza kukileta kutoka United States of America ambacho na yeye anaweza akajipigia mfano kwamba nilielekea ziara upande wa US nikawaletea wananchi maendeleo fulani, ziara fulani niliweza kuleta maendeleo katika taifa la Kenya, badala ya kuweza kuelekea US arudi hapa nchini akuje kutudanganya kwamba nilifanya mazungumzo na kampuni ya YouTube, kampuni ya Google, kisha wakaweza kutuambia kwamba watakuja kuajiri vijana 600,000. Yeah, ladies and gentlemen, ukielekea kwenye mitandao ya kijamii utaona maswali kama hayo. Mkenya kama huyu anasema kwamba he should have traveled by Kenya Airways. I thought they have direct flights to the US. Buy Kenya, build Kenya. Kitu ambacho nimeweza kukueleza mtazamaji wangu. Mkenya mwingine akasema kwamba we need to know how much they have spent in hiring this plane. Get to work guys. Nasikia mtazamaji wangu. Wakenya umeweza kujiuliza maswali mengi hapa hivi kipindi ambapo William Ruto ameweza kupewa embarrassment, Anakuwa welcomed na watoto pamoja na black people. I don't know, ladies and gentlemen, what is your take? Mbona hakukaribishwa na flower girl mzungu? Kitu ambacho niliweza kukueleza hapa hivi. How will Ruto's visit to US improves the economy situation in Kenya and her citizens are facing under this government, which some of its principles are corrupt, such as Agriculture CS, who has put Kenya's food security at a brink of collapsing after overseeing the sale of fake fertilizer to innocent farmers who trusted this government? I'm just asking in favor of my neighbor who broke his television set since he couldn't keep listening to Ruto's lies and propagandas. Wakenya wanamuuliza kwamba Wakenya watakuja kufaidikaje kutoka kwa hii ziara yako kipindi ambapo serikali yako yenyewe ni ya wafisadi. I saw somewhere anasema kwamba anaenda kukutana na watu ambao wanapigana na mambo na corruption upande wa US ili waweze kumpea tips jinsi ambavyo atakuja kupigana na corruption hapa nchini Kenya. But ladies and gentlemen, how will you rate the reception of the president in US, mahala ambapo ameweza kukaribishwa na mayor, ambassador wa Marekani Meg Whitman pamoja na black people, kipindi ambapo Unakuta kwamba rais wa Marekani anakuja hapa nchini, unakuta kwamba Wakenya yani mawaziri wote, rais wako upande wa airport. Unakumbuka wakati ule nani alikuja? Alikuwa anaitwa Barack Obama, kipindi ambapo alikuja Kenya. President Uhuru Kenyatta pamoja na wengine, yani high ranked people walikuwa upande wa airport kuweza kumkaribisha. Kumaanisha sisi huwa hatujipendi, tunapenda wazungu, lakini wazungu wenyewe hawatupendi. Kama wanatupenda, Vice President wa Marekani ama mawaziri wangeenda wakaribishe William Ruto kuliko kuweza kumpea meya pamoja na watoto.